Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuungana hapa na Betty Omara kwa ajili ya mapitio ya magazeti kabla ya kwenda katika siku. Betty, habari asubuhi.
Nzuri, habari?
Uko sawa sawa?
Sawa kabisa.
Kuna habari gani?
Ah, hamna habari. Vipi kwani?
Hamna jipya?
Hamna jipya kwa kweli.
Haya.
Tuko kawaida kabisa.
Mimi baadaye nitakuwa na mapya kwa faida ya watazamaji wetu. Foundation for Civil Society wana utamaduni wa kuhamasisha watu kujitolea.
Kujitolea kivipi?
Yaani kujitoa kwa watu wenye shida.
Mhm.
Sawa sawa. Sasa tutazungumza nao. Hii huwa ni kampeni wanaita Tuesday Giving Day.
Mhm.
Tuesday Giving Campaign. Yaani wana Jumanne. Kwa hiyo kimsingi jana ndio ilikuwa ni siku ambayo ni maalum kwa ajili ya kuhamasisha hiyo kampeni, lakini ni kitu ambacho wanakizungumza kila wakati kwamba kuna makundi yanahitaji. Kwa wewe kwa nafasi yako yoyote, sio lazima utoe fedha. Unaweza ukajitolea mwenyewe muda wako, unaweza ukajitolea vitu halisi, unaweza ukajitolea fedha na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa nao wataifafanua kampeni yao na namna ambavyo wanataka kuiambukiza kwa vijana kwa na utamaduni wa kujitolea. Na utamaduni huo unahamia pia kwa wasomi. Unajua, wakati vijana wanamaliza vyuo kuna malalamiko ya hakuna ajira.
Mm.
Lakini kama kuna utamaduni wa kujitoa, maana yake anaweza kama ameshajitolea sana katika taasisi tofauti tofauti kusaidia kazi ambazo hizo zinampa uzoefu. Alafu baadaye anakuwa tayari na uzoefu, ni rahisi kupata ajira kwa kutumia uzoefu wa kujitolea. Wenzetu wana utamaduni huo, volunteers wanajiita. Aha, sasa hilo tutalizungumza baadaye, lakini pia tutaangazia kile kilichotokea Arusha. Katika taarifa yetu habari tumeona
Yeah.
uamuzi wa BOT kufanya operesheni za kushtukiza na ukaguzi wa maduka ya kubadilishia fedha.
Mm.
Sasa tutaliangalia hili katika jicho la kiuchumi kidogo, tukiwa na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi hapa studio. Kwa hiyo hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Lakini sasa tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo pia gazeti la Dimba.
Nina gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania Daima, sauti ya watu, pamoja na gazeti la Championi. Naanza na gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mufti akemea ushoga baraza la Maulid. Habari ni katika ukurasa wa pili. BOT yafafanua kutumia JWTZ kukagua maduka ya fedha. Habari ni katika ukurasa wa pili pia. UDOM yajizatiti kudahili wanafunzi wa vyuo vingine. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Waziri mkuu, mawaziri watatu kuhutubia jukwaa la biashara Tabora. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. China yapongeza kasi ujenzi wa miradi. Habari ni katika ukurasa wa tatu pia. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Yanga Mwadui hapatoshi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kocha Simba awahofia wapinzani. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Na viongozi wa nne ARFA hatarini kufungiwa maisha. JD afungua kituo cha kansa. Habari ni katika ukurasa wa 61 wa gazeti hili la Habari Leo. Na sare yaivusha Uholanzi Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa 62 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, naliangazia gazeti la Mwananchi. Leo ni tarehe 21. Leo Mwananchi wamekuja kama kumbukizi hivi. Wanasema Novemba 21, 2017 ni siku ambayo watu wasiojulikana wanaokadiriwa kuwa wanne wakiwa katika gari aina ya Toyota Land Cruiser walifika katika mji wa Kibiti na kumchukua Azori. Unamkumbuka Azori? Kwa hivyo tunavyozungumza ni mwaka mmoja sasa hajaonekana Azory Gwanda. Hii ni moja kati ya habari ambazo zimepewa uzito katika ukurasa wa mbele. Lakini habari kubwa ni ile ya BOT yatoa sababu JWTZ kuzingira maduka ya dola. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili. Tumekuwa nayo pia katika taarifa yetu ya habari. Na sherehe za Maulid katika picha, Mufti ahimiza umoja. Na wanaonekana wanafunzi kutoka jumuiya ya Maulid ya Home iliyopo mtaa wa Mtendeni Unguja wakiimba kaswida.
Katika sherehe ya Maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Ni katika viwanja vya Miasara Suleiman Zanzibar. Hiyo ni juzi usiku. Zabuni ya shilingi bilioni 1.7 yaligawa shirika la Posta. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina. Na yametimia Manji ajiengua Yanga. Habari hii ipo katika ukurasa wa 32, ukurasa unaoandika habari za kimichezo. Kimsingi ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Hizi ni habari zilizopewa uzito. Na JPM achangia tiba ya Ruge. Tunaambiwa Ruge mmoja kati ya wakurugenzi wa Clouds wako Afrika Kusini kwa matibabu. Kwa hivyo Rais Magufuli amechanga dola 20,000 sawa na karibu milioni 50 kwa ajili ya matibabu ya Bwana Ruge ambaye anatibiwa kwa Afrika Kusini. Ukurasa wa nyuma ndio yale yametimia, Manji ajiengua Yanga na nahodha ya ndani Kakolanya waibua mapya. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi ni huo.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni mtikisiko maduka ya dola, gavana BOT afunguka walichofanya JWTZ, wenye maduka ya fedha wafungiwa AICC hadi usiku, wapokwa simu, watalii wahaha kupata huduma. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Sheikh Ponda aachia waraka mzito, habari ni katika ukurasa wa 6, na tunaona hapo katika habari picha ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye baraza la Maulid lililofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri ya Korogwe mkoani Tanga siku ya jana. Ushoga wa muibua Mufti Zuberi, habari ni katika ukurasa wa 6. Mengi kuanzisha kiwanda cha magari, habari ni katika ukurasa wa 2. Waziri Kairuki aipa masharti Suma JKT, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukurasa wa mwisho, Museveni aikazia Taifa Stars AFCON, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Yanga yatua Shinyanga bila Yondani na Kakolanya, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na Lowassa kubariki uzinduzi hakimu wa haki, habari ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Tanzania Daima.
Haya, Dimba wao wamekuja na habari kubwa, vita imeanza upya Simba. Mbelgiji agawa majukumu kwa kila mchezaji, Kagere, Kichuya, Chama ndani ya nyumba. Habari kubwa hiyo. Yanga yatibua mtego wa Simba, ukurasa wa pili, habari hiyo ipo. Na Manji yaibuka kivingine Yanga. Na shabiki Juve afariki akimwachia mikoba Cristiano Ronaldo, ukurasa wa 24, habari hiyo ipo kwa kina. Na leo Jumatano kuna makala ya Sultani humu ndani. Sultani anataka kuuawa ili nani aje kurithi kiti chake? Ni swali hili. Ukurasa wa 9 inasimuliwa makala ya Sultan ambayo inaonyeshwa hapa Azam TV, Azam 2. Haya ni haya katika ukurasa mbele. Ukurasa mwisho, Cavani anasema sina ubaya na Neymar. Na sikia hii, shabiki Juve ndo amefariki akimwachia mikoba Ronaldo. Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba.
Gazeti la Championi, habari kuu ni mambo ya Manji, Yanga yaonyesha jeuri ya fedha, wachezaji wajazwa noti, wapandisha mzuka wa hatari. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba wamvamia striker wa Rayon usiku mnene, wakaa naye dakika 45 da karibu na kwa Manji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Amunike kavuruga kikosi chenye walinzi 9, mabeki watano wakati, akishindwa asepe tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Mbadala wa Kapombe akubali milioni 90 za Simba Sports Club. Madrid wamfuata Rashford England, na Tiboroha afunguka kufanya kazi na tajiri. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Madrid wamfuata Rashford England. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Uholanzi wafuzu nusu fainali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Nilikuwa na magazeti Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Championi.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi na pia nimekuwa na gazeti la Dimba, na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Betty, asante pia.
Nikushukuru pia Faraja.
Tutakuwa na msanii bila shaka.
Yes.
Haya, tutakwenda mapumziko mafupi, baada ya muda tutakwenda katika mada zetu za siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi, ni Morning Trumpet.